Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts, mtu wako makini kabisa. Karibu sana katika kipindi cha Mikasa. Utaratibu wetu nafikiri unaujua, tunakutana na watu ambao wana visa, mikasa. Lakini leo bwana huyu hapa nafikiri sura yake sio ngeni sana kwako. Pengine unaweza ukamuona sababu kanyoa, muonekano wa leo kidogo uko tofauti, unaweza ukamsahau kidogo na kukumbusha. Stori yake nilikatisha katikati na ilikuwa ni kwa sababu kuna matilio yake kidogo yalikuwa yamepotea. Kwa hiyo tumemrudia hapa ili tuweze kuendelea sehemu ambako tulikuwa tumeishia. Huyu bwana ni yule bwana ambaye alikuwa ameoa mwanamke ambaye ni mchawi. Sasa tulikuwa tumefikia sehemu ambako ulikuwa mmetoka sasa kupakia miogo kule porini, mmetakiwa sasa mrudi tauni, na wewe ukawa unamwambia mwenzako mimi haturudi bana kule, nahofia kwamba mkirudi Dar es Salaam unahisi hamtafika.
Ya, ni kweli, kwa maana kwamba tulivyokuwa tumeenda shambani kuchukua ule mzigo, nikamwambia kwamba tusirudi tena kule. Yaani nilikuwa na maana kutokana na vile vitisho vile vya awali vile vya night, tuondoke moja kwa moja, kwamba na mimi tungeenda kurudi tena kwenda kuaga. Nikamwambia bwana, safari hii itakuwa ngumu kurudi kwetu Dar es Salaam, ni kwa sababu kwamba sehemu ambayo tayari ushakutana majaribu, wewe kama unaamua kuondoka, ondoka kama wewe, usiage. Yani msafiri yoyote kama unatoka sehemu kwenda kutafuta life sehemu, kama ni mpambanaji, lakini unaondoka katika mazingira yale ambayo magumu kidogo, we tembea, lakini usiende kuaga. Yani kwamba ukienda kuaga inawezekana hata safari yako ikawa ngumu, katikati ikawa na vikwazo vingi sana. Na ni kweli akanielewa hata bosi yule. Tulipofika shamba kule, nikala ile sanitizer yangu ile chingili gongo ya umeona bwana.
Sanitizer nini?
Kwa hiyo baadaye sasa tukafunga mzigo katika pikipiki, nikatia mashine, tukawa sasa tunatoka pale sasa, tunaondoka zetu sasa. Hiyo baada ya kutoka sasa pale, na maana unaitoa ile pale kutoka pale mpaka Msanga. Msanga pale nikamwambia vipi, tunasimama tule? Akanambia kutokana na mazingira yale, kutokana na misosi huku ushaona kwamba haikufai, kutokana na yani vyakula vyao viko tofauti na mimi. Akanambia wewe nyosha. Kweli ile safari tukatoka pale Msanga tena tukaondoka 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 tukatembea, lakini bahati mbaya bado sijamaliza ile safari. Kuna mlima huo, lakini ule mlima ni kwamba mbali bado, lakini ule mlima yani kwamba nilipofika juu kilele sijamaliza, kulikuwa kama kuna tifutifu fulani, bali katika tifutifu ile tulivyofika ile chombo haikutoka, ikanasa na ikazima pale pale.
Kuna mchanga.
Ni udongo, lakini ule udongo yani upo kama vile vumbi vumbi poda fulani ya. Kwa hiyo kufika pale itabidi tupate kidogo ajali, tukadondoka hapa. Katika kudondoka, ila mimi niliumia kidogo tu. Bosi wangu nyuma alikuwa karibu na mzigo, kwa yule hakuumia, aliruka. Kwa baada ya kuruka mimi pikipiki ikanichoma exhaust. Baada ya kunichoma tukakaa pembeni. Kukaa pembeni pale tukajadiliana, tukaitoa ile chombo pale tukaweka pembeni, tukanywa maji yetu. Lakini tukawa tunajishauri, mbona hii sehemu sio ya kupata majanga kama haya? Yule dereva akaniambia kwamba unatembea mwendo mkali na unapanda hichi kilima. Na nilikwambia toka mwanzo usitembee spidi 80. Tembea spidi kuanzia 40 mpaka 50. Nikamwambia bosi, kumbuka jana usiku kabla hatujaanza safari kurudi huku, tulivyofika pale katika ule mji kwa wale wazee, ni kitu gani usiku tulivyolala kilichotoka mule ambacho na nikakwambia mpaka asubuhi. Kwa maana tena nikakueleza kwamba tusiage kule. Yaani tayari wale pale sisi tunaongea wana mawasiliano yetu, lakini mimi na yeye hatujui. Maana ulivyotoka pale katika ule mji tunaenda zetu shamba, wale wana mdudu wao wamempandisha katika ili atufuatilie mpaka mwisho wetu. Kwa hiyo yani hichi kitu kwangu mimi sishangai, kwa sababu we mzoefu unaonekana, kwa sababu yani kwamba mimi nina imani fulani kwamba uchawi upo, lakini uchawi ule upo unaweza ukauona, lakini sio kwenye macho ya kawaida, kwenye njozi. Yani kwamba mchawi ndio hivyo. Lakini yule bosi akaona hiyo imani tu, nikamwambia sawa imani, sasa hivi chuma endesha wewe. Kakataa. Kaambia unakataa vipi? Akatoe dereva wa mkoa naendesha ndinga za mkaa, mimi naendesha kibodaboda.
Kwa hiyo naye nisaidie, nimechoka, nimeungua. Pale bosi nikampa mtihani sasa. Akaniambia bwana, mimi sija kuendesha pikipiki ikiwa na mzigo. Kwa hiyo tunafanyeje? Kaza sikiliza, mimi usinipangie speed meter. Mimi natembea kweli ili mradi tuwahi kuondoka, ili nisije nikapata majanga huku. Bwana nipate majanga nikiwa nje ya mji wa huu. Haya, akakubali. Tukainua pikipiki pale, nikafutafuta nini midamdamu ile, nikafunga na tambara. Kawasha tena pikipiki mdogo mdogo, tunaondoka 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 tunaondoka. Tukaja kufikia njia hii hapa ya Chanika hii. Tukakunja, Chanika, kukunja. Nikamuuliza tunapita Gongo la Mboto au tupite hii ya nini, tuje kutokea nani hapa wanaita Chakenge. Akanambia pita hiyo ya msikiti wa Ngamia tutoke Chakenge tuje kutokea Kivule. Nikamwambiaje huko hatuwezi kupita kutokana na mchanga mwingi utakuja kuumia. Tayari sasa mimi na yeye tukawa tunabishana bosi, yani hatuelewani kwamba tayari na mimi katika akili yangu nishajua tatizo lipo wapi. Kajua huyu jamaa huyu kama amegundua tayari kuna ushirikina fulani tumetupiwa, na mimi nikaamini kwamba huu lazima tushindwe kuelewana kutokana na yale mazingira yenyewe jinsi yalivyo tulivyotoka na alivyompanga. Yaani yule aliona kama vile namdanganya, lakini kwamba kiukweli kwamba vile vitu vilikuwa vimenitokea ni ukweli ya, na vile vile hata anafahamu, lakini mwenzangu inawezekana akawa na kinga. Sasa mimi kinga yangu inaonekana ilikuwa ya kutazama. Yule ilikuwa kinga yake kwamba yeye akikaa amelala labda hawezi sumbuliwa na hawezi ona kitu, lakini mimi sasa naona Mwenyezi Mungu tu ni muujiza wake. Basi tabidi nimsikilize, tukapita Gongo la Mboto. Ondoka zetu, kaondoka zetu, tukaja tukatokea hapo Magereza Konga. Fika pale akanambia sasa sikia, huu mzigo natakiwa tuanze kuupunguza huku huku tuuze. Tuuze tena. Wewe umeniambia huyu mali yako unapeleka nyumbani, mbona hizo hesabu zingine hatujaelewana hivyo? Inabidi iwe hivyo. Kaambia sawa. Kutoka pale mpaka Banana. Banana akafungua mzigo akapunguza. Akanambia mwingine tupeleke bomba mbili. Tukatoka tena pale Banana, nikazunguruka nikaja kutokea nje ya Mazizini mpaka bomba mbili. Tukapunguza. Mwingine akanambiaje, huo tunaenda kuuza kule mtaani wa Makonde. Kaambia haina noma. Kweli Mungu kafanikisha, tukafika mpaka kwa Makonde, tukauza ule mzigo na mwingine ukabakia, na mimi akanipunguzia kidogo, akanipa pesa yangu, pikipiki yake nikamwachia, nikarudi zangu nyumbani. Narudi nyumbani kwa ule mke wangu ule mauzauza ule. Kufika kule kwa mama watoto. Mama watoto nashangaa, yani kavimba yani. Unajua yani kuvimba maana yake unajua.
Amekasirika.
Kakasirika. Fika pale na mama, mbona hata kunipokea unipokei nini? Unaona nimechoka nini? Unaona kaniambia sasa umechoka? Si wenyewe tumechoka kuliko wewe. Tatizo nini? Njaa tu. Sasa njaa. Kwani mazingira si nilikuachia fresh, yani kwamba ina maana hiyo njaa kwamba ugonjwa au kanambia njaa tu. Mimi nikamuelewa. Kwamba njaa ina maana kwamba yule nishajua matumizi yake yale. Hata ukimwachia mazingira ya pesa kiasi chochote kwamba yule anatumia pesa ni tofauti na wengine. Kweli mimi nikaingia ndani, akaingia ndani, tukajenga pale, nikamwachia miogo ile pale, nikamwachia na hela kadhaa. Na mimi nishajua kabisa nilikotoka kule, naamini wale wazee wamenigia na mkosi ambao mimi sasa hata nikirudi popote nikikaa kama ni kwa familia mother au kwa wife lazima nitakwazana nao. Na mimi ambacho kitu kicho kinanifanya kwamba mimi kinanilinda hii sanitizer nilikuwa nakunywa zile gongo.
Gongo.
Kwa hiyo ile pale nikishakunywaga huwa na imani fulani kwamba najiamini kwa sababu kwamba ile nikinywa na wale wadudu yani wananifanya kwamba mimi wananitupia mule mule kwa ile mambo yangu yale. Sasa nikisharudi tena huku yani pale mtaani nitagombana na majirani wote. Lakini kumbe wakati mwingine sio ile pombe, yani kwamba hata ule mwanamke nilikuwa nakaa naye hapendi ile pombe. Tunajua yeye ni mshirikina, kwa hiyo ikawa yani nambuguzi sana. Yaani tungekuwa tunakunywa wote, lakini kana kunywa mimi ile harufu yani tayari yeye nishamkera. Kwa hiyo unakuta ni sasa naye mwenyewe anaona huyu dawa yake huyu, ngoja nimtumbukizie na mimi mazingira mengine mule mule, ile kitu anaokunywa kama kuiacha iache au kama kumuongezea spidi.
Ya kutokuelewana na watu, asielewane na watu, yeye apate faida. Yaani kumbe alikuwa anakosea. Yaani kwamba huwezi mloga mtu hujui shina lake limetokea wapi, ila kumchezea tu utamchezea kawaida. Na kweli alifanikiwa. Na niligombana kweli, niligombana na watu kweli, mimi niligombana na watu kweli mpaka ikafikia hatua mwisho na kuja kumpeleleza ule mwanamke, ndo nikakuta kwenye nguo zake kuna kidude fulani hivi kama kimpingo hivi.
Pingo mti.
Kimti lakini cha kama futi 5 hivi kimetengenezwa, lakini katika mazingira kama umbile la mwanadamu. Kile kimti kimetengenezwa kina maziwa ya kike kwa juu hivi, yani kina kichwa ambacho kama maumbile fulani hivi ya asili za chini. Afu kina miguu, kina mikono, kakivesha shanga nyeupe.
Kwenye begi lake. Wewe ilikuwaje ukaenda kufungua kwenye begi lake?
Tayari mimi yule mtu nishamjua huyu sio mtu mzuri, lakini sasa nikasemaje kitakachokuwa mbaya na mbaya, basi mimi nikaa nampekua ili nipende kuhakikisha kwamba huyu mbona ananiendekeza sana kutokana labda mimi ananichukulia kwamba zoba au vipi. Na mimi nikashukua na imani kwa sababu yule mtu nikasema huyu mtu sio mtu mzuri. Sasa ngoja nimpekue katika vitu vyake ili mimi nihakikishe. Yeah. Kweli katika kupekua nikahakikisha, nikakuta vile nikakutana na dilizi fulani hivi ya kubwa tu. Nikakemea ile kimtindo baada ya kuviona vile vitu. Nikakemea kwa jina la Yesu, ushindwe. Kama ilikuwa ni lengo la kutaka kuniangamiza mimi, basi Mungu nisaidie hivi vitu virudi kwake. Katika kuvishika vile vitu na kuvirudisha tena pale pale, mwenyewe karudi. Baada ya kurudi yule kajua. Mimi nimeshindwa kuelewa. Katika kujua kalala kabla haijafika saa 3 saa 4, mishale kama saa 2:30 hivi. Nashangaa yule mwenzangu kapaniki. Katika kupaniki ananiita jina langu, fulani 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 njoo, fulani njoo. Kusema huyu vipi leo anaota au fulani njoo? Ila yeye kaamka yuko macho kakaa. Mimi ikabidi niamke. Mama vipi? Unajua ulichokifanya? Nimefanya nini? Unajua ulichokifanya? Nikamwambia unaweza ukaniambia nilichokifanya kwa sababu wewe ndo unajua. Nikisema mimi najua, inawezekana nilikuwa nimefanya kosa, lakini sasa wewe unaweza kulijua nimefanyeje. Humu ndani wewe akukuhusu. Kuna vitu umevishika na umejaribu kuvikemea. Mimi sasa nikagundua, kumbe yale mauzauza niliyoyaona yale katika box ile muda muda, Kutokana na alivyopandisha mimi nikamuogopa. Mimi nikajua huyu hapa nikimpinga huyu mimi anaweza akanikaba au akaniumiza au anaweza akanipiga na chochote, kutokana na sasa hivi anaongea sio yeye. Anaongea ni mtu ambaye katika kichwa yake. Nikimpinga au mimi sitoki. Na ukija kuangalia huu mlango haupo open, umefungwa. Ikabidi mimi nimkubalie kiuoga yani, ili na mimi niponeshe maisha yangu. Nikamwambia ni kweli nimeviona vitu fulani, lakini sijaenda mwambia mtu. Ewe umeviona, lakini ni nani alikwambia uende ukavikemee? Nikaona kumbe nilivyovikemea vile, kumbe kuna nguvu fulani ilitoka pale. Na maana tabidi mimi nimuulize sasa, wewe lengo lako lilikuwa ni nini haswa? Mimi si nimevirudisha pale pale nilipovitoa au nimevitoboa? Umekosea. Yaani umekosea sana. Kitendo cha kwanza cha kunipekua kamuuliza, hivi kwanza naongea na nani? Make naona naongea lakini na mtu ambaye mimi huyo mtu naona kwamba yeye kasinzia, alafu anauliza maswali ambayo simuelewi. Akaniambia unataka uhai wako au unataka kuishi katika maisha magumu milele? Mimi nikamwambia mimi nataka uhai, nataka kuishi maisha mazuri tu. Sasa naomba vile vitu ulivyovichukua unirejeshee. Du, kuna vitu nilivyochukua nikurejeshee tena, wakati vitu nimeviacha pale pale nikurejeshe, na maana nikavitoe tena nikukabidhi wewe tena, hiyo itakuwa sasa hiyo mtihani.
Fanya hivyo haraka sana. Nikasema hapo mimi nitafanyaje leo, mbona nimeakanyaga? Nikataka kusema niite majirani hapa na hizi yani nitaanzisha mziki mwingine. Kabidi mimi nikavichukue vile vitu. Kwenda kuvifuata vipo.
Vipo?
Baba. Vimeenda wapi? Mtihani huo. Kuvifuata havipo. Na ule anavitaka. Da. Mama, havipo. Mimi usinite mama. Nite kiti. Kiti. Kiti gani? Nite kiti Maimuna. Maimuna. Maimuna wapi? Wewe sio Maimuna. Ah, Maimuna. Nikajua huyu anaongea sasa hivi kumbe ndio huyo huyo Maimuna, lakini sio huyu mke wangu. Nikamwambia bwana, vile vitu nimeenda havipo. Sasa natakiwa wewe uvitafute vitu vyangu uniletee. Da. Kuna sasa mbona mtihani huu? Sasa nitajisaidia vipi katika maisha yangu ili mimi nipone yani? Lakini nikajiongeza, nikamuitikia kishingo upande, yani kwamba mimi kukikucha pale, yani akicheza kidogo tu mimi nimechukua vyangu nimeondoka. Yani anioni. Bora ni tukutane humo humo majiani. Kweli yule jini wake Maimuna akasinzia freshi. Anakuja yeye sasa mwanadamu sasa. Baba vipi? Ambe safi tu. Safi mbona una la? Anambia la ipo. Kwani wewe ulikuwa wapi? Upo wapi? Si tupote pamoja. Poa, sikutaka kumuelezea mengi. Vipi leo? Nalala mbe, sema nini? Mimi nataka nivute kidogo sigara nje. Wewe vuta ndani, kwani siku zote unavutaga nje, si hata ndani unavutaga? Ambia hamna. Upepo leo nataka upepo. Tayari kwanza ule mwenyewe namuogopa. Na mimi nilipotoka nje nikavuta ile sigara, nikajifikiria sana. Nikasema hivi ni kweli njozi au inaje? Nimetoka shamba mauzauza, narudi hapa tena mauzauza nyumbani. Nikaona poa, anyway, haina noma. Kavuta sigara yangu, kaingia ndani kulala kwa sababu nilikuwa tayari muda ushaenda na wakati huo siwezi kutoka usiku kutokana na kuja kuangalia sijajiandaa, sijaja kutafuta sehemu ambayo kama nitatoka pale nitaenda kufikia wapi. Kutokana na majanga yameshakuwa mengi, ikanibidi mimi sasa mimi hata kwenda kulala kwa rafiki yangu, naenda kulala kwa rafiki yangu. Mungu akasaidia. Asubuhi yenyewe haijakucha. Saa 11 kwenye 11 kama na nusu hivi. Kuna kucha kucha lakini kidogo bado hakujapapanzuka ile vizuri, mawingu ya hapo kidogo. Nimeamka nende zangu msalani kojoa. Yule mwenzangu hayupo kitandani, nipo mimi na mtoto. Huu usiku kaenda wapi? Natoka nje nafungua mlango, mlango ulikuwa open. Maana huyu mtu hajafunga mlango. Ona anyway mimi siwazi, labda naye alienda chooni. Ngoja niende, naweza tukakutana kule. Akarudi ndani, mimi nikaendelea mimi kujisaidia. Natoka kumbe mwenzangu hakuwa chooni, namuona mwenzangu anatambaa na ukuta yani. Anajisogeza anakuja yani. Anakuja mlangoni, naona ndo alikuwa kashatoka kwenye mambo yake, arudi ndani sasa, anarudi katika mazingira yale. Mimi tunakutana hivi na hivi, namuuliza mama, vipi, mbona unanyata afu mji wako? Hamna. Nilienda hapo sijui kwa jirani yangu hapo, sijui nienda kuongea naye kuhusu safari yetu, safari gani? Nikimwangalia kwa nyuma namuona tena kuna babu fulani hivi. Ila tunamstiri tu kidogo. Yule mzee gwiji na yeye yani, maana yake mwanga. Wanashirikiana. Yule mzee naye nikimwangalia naye kaniona, tukakaziana macho. Alafu yule mke wangu naye amenikazia mimi macho. Nikamwambia wewe muongo. Tabidi mimi nizuge tayari, ila mimi nishajua. Nikamwambia wewe kama umetoka kudanga niambie, ila maisha yao mimi siyawezi. Alafu unadanga na mijitu ambayo umri yao yani umeenda iji juu yani. Sasa uniambie kama nani kama nani? Kaambia wewe angalia nyuma ule ulikopo naye nani. Kugeuka nyuma anamuona ule mzee yule. Da, alipaniki sana. Mimi nitembee na yule babu, nikamwambia sawa, lakini sio kesi. Ila nini? Leo mimi naweza nikago yani. Najua leo yani kama wiki moja hivi naweza nikaondoka afu tarudi. Kwa sababu mimi kwanza katika ule mji wake nilivyoingia pale, kwanza mimi nilikuwa tu na nguo tu, kwa sababu vitu vyangu vyote sikuenda navyo, vilikuwa nyumbani. Kweli Mungu akajalia, Kona, oh, huyo tayari kashakuwa mke wangu na nishaishi naye karibia hata miezi 6. Kama ni hela yangu nilikuwa nampa basi, kama kutengeneza katengeneza kwa pale, mimi uoga tena nikasina, nikatoa hela yangu pale nikampa cha 5,000. Kwa cha 5,000 kaambia sema leo nataka nende zangu. Nataka nende zangu Msanga, kamuongopea make ndo mbali kule kwa wiki atanielewa wapi site naenda kujenga. Unarudi lini? Nikamwambia hiyo haijulikani kwa sababu tunajua kazi za ufundi. Kwa hiyo naomba nafasi hiyo basi. Kanambia sawa, anyway haina shida, ila unatakiwa unajipanga afu unaniambia mapema. Nikamwambia hey, yani kwamba vitu hivyo impossible, kwamba jana itakiwa nikupange, ila hii ghafla tu ile nilipigiwa simu sasa inabidi iwe hivyo. Tayari pale sasa mimi namkimbia. Lakini bwana mchawi bwana, hata ukimkimbia anajua yule kajua bwana. Anaambiaje? Wewe kuniacha mimi uniache, sema mimi nikuache wewe. Nikamwambia mama mambo gani hayo tena? Hamna. Wewe kama unaondoka niambie umenichoka. Akamwambia hamna, narudi. Tabidi kidogo ni fly nimuonyeshe kama narudi kweli. Lakini yule kajua mchizi huyu haendi Chanika, haendi Msanga, haendi wapi. Huyu kashanishtukia anaondoka kwao. Tabidi ile safari ikatena na vikwazo mule ndani. Nikamwambia basi kama uamini nguo hizi naziacha, ila anachukua nguo mbili tu za site. Ambia hamna wewe, hata hizo nguo mbili zenyewe muongo. Wewe jana tu juzi tu umetoka shamba, leo unaniambia unaenda kujenga. Wewe mtu gani? Sema kuna mazingira fulani kama umeona basi naomba nisamehe. Mimi pale sasa nikapata moyo sasa. Nikaamua sasa kufunguka. Ili nisije nikafa kiola yani. Nikamwambia mama kweli bwana. Hii safari mimi nilikuwa nakukimbia kwa sababu wewe sikuelewi mauzauza. Sababu nimekwambia kabisa unanipinga. Wewe saizi umetokea huko nimekuona na ule babu unamjua kabisa gwiji. Basi kweli bwana. Katika kuniambia vile kwamba wewe vile vitu unatakiwa uvitafute vipo wapi, basi nikaona yani haina shida bwana. Mimi nitajua jinsi gani ya kufanya, lakini katika mazingira unayotaka wewe kwamba kwangu mimi ni ngumu. Kwa hiyo baadaye sasa pale yani kama siku mbili siku tatu yule mwanamke mimi na yeye tukashindwana. Yani kwamba mimi nijichekecha nikakimbia.
Kimbia.
Nikakimbia nikaachana naye, nikamwachana zile nguo zangu zingine ambazo hazina maana, nikasema mbele nitatafuta nguo sio kesi. Mimi nikarudi nyumbani. Kwa hiyo nilivyorudi nyumbani ndo hadi hivi leo unavyoniona bado nipo nyumbani.
Ilikuwa mwaka gani umeachana naye?
Hiyo nimeachana naye 2017.
17. Ushakuwasiliana mpaka leo toka umeondoka?
Hapana, hapana, yule mtu sijawahi kuwasiliana naye, namuogopa na yupo, lakini hapana, hata nikimuona mimi naye sitaki tukutane. Kwa sababu tayari alishanijaribu imani na kwamba yule pale kama kunichezea kashanichezea, afu isitoshe inawezekana hata kama kunihitaji katika mazingira yake ya kishirikina ana uwezo wa kunichukua kwa muda wote. Na mtu kama yule sio mzuri kwa sababu anaweza kukuharibia familia yako kiujumla, anaweza kukuharibia kwenye jamii, afu uwezekana wengine wanamjua, lakini na mimi wakinijua watanitenga majirani, marafiki wanaona yule anatembea na yule mdada, yule dada yenyewe ni gwiji, itakuwa hata yule mwanaume kama kampenda kwa dhati na yule ni gwiji. Kwa hata upataji wangu wa pesa ungekuwa ni mdogo. Na maana hata kama ningekuwa na pesa naenda nanunua sehemu afu ananijua naishi na fulani. Hiyo chuma ulete hiyo. Huyo usimuzie. Kwa hiyo mzunguko wangu wa pesa ungekuwa ni mgumu sana. Kwa hiyo anyway niko na poa. Kwa hiyo mpaka leo unavyoniona niko nyumbani na ule mtu nimeachana naye na nashukuru Mungu mambo yanaenda sasa hivi. Ya, na yule mtu siwasiliani naye. Kwa hiyo ipo hivyo yani.
Poa.